Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala kulli ni'ma wassalatu wassalamu ala nabiyil huda wa rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhir lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamu al-ghuyub. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha neema nyingi kubwa kubwa, ikiwemo neema hii ya kutukusanya katika mkusanyiko huu ambao na hakika kwa mafundisho tuliyopokea kutoka kwa wazee wetu, hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifaharisha kwa namna tulivyokaa hapa na anatutaja fi man inda. Tumeona watu wametoka sehemu mbalimbali, wameacha yao ya kibinadamu, lakini kwa ajili ya mimi na mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mustakabali wa dini yao, wamekaa pale kwa tofauti zao. Mwenyezi Mungu namshukuru kwa hili. Mimi binafsi pia kuingia katika daira hii, lakini pia namshukuru sana pamoja na kumwombea Mungu ndugu yangu Sheikh Abubakar. Hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio vitu vinakuja tu, ni taufiki. Mwenyezi Mungu amemwafikisha na amempitisha huku, basi kisha kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kutukusanya namna hii. Najua kilichomsukuma si kingine ni yale mapenzi ya dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ndani yake yanazalisha kuwapenda kila anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini nasi pia tulioneemeshwa na Mwenyezi Mungu akatuchunga chunga, tukajikuta tuko hapa kwa wepesi na tukawa na sakina na tukayasahau yetu. Pia na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie mapenzi haya, na mkusanyiko huu uwe ni sababu ya sisi kuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kando kando na wazee wetu. Mimi jamani, darweshi, na watu wengi wananijua mimi sio katika mashehe, simo kabisa, wala minhu fil aishi fihi walakin ma'i mudhabi raha. Mimi sio katika wao kwa sababu naishi kule, napenda penda tu basi. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, na mimi napachikwa pachikwa, na mimi niombeeni Mwenyezi Mungu nikae katika safu ile bila hakika. Kwa hiyo nitakayosema hapa kidarweshi darweshi niachukue hivyo hivyo. Mkwe wangu Sheikh Muharram bin Rashid bin Hemedi wa Mziwanda anakariri, turudie kile kisa, rudia. Sasa naomba niondoke hapa, sijasema kile kisa. Mabwana, hichi kisa ni wake. Kuna vile kiswa muhtaraati zile, ndio hapana. Hichi ni kiswa kabisa, pia mimi kimenifundisha huko kwetu, na mimi imamu imamu, natumia hivyo hivyo, imamu imamu pale Kichangani msikitini pale. Sifa ya msikiti wetu ule ni kukusanya watu mbalimbali, kwa maana mbalimbali kabisa, wajanja wote wako pale, basi na wajinga wote, wakali wote wako pale, na wapole sana wako pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuniweka pale. Sasa huyu mtu namtaja, nyinyi mtamweka katika kundi gani? Wajanja, wajinga? Lakini alikuwa kila nikikutana naye swali lake la masikitiko ni hili moja, kwa nini? Na nadhani hiyo imechukua baada ya kuwa anasikia mashehe hapa.
Hivi niwaulize mabwana, namna walivyotajwa maswahaba hapa, ni nani katika sisi hatamani kuwa sahaba? Tangu Habibi Said Muhammad kusoma, ikaja shekhe wangu, nataja shekhe wangu kwa maana najua mimi Sheikh Samir, waliofuatia wote wamewataja maswahaba. Mimi mwenyewe nimetamani ningependa kuwa sahaba. Hivi huku kuna mtu anataka kuwa sahaba? Lakini Mwenyezi Mungu ana shani yake. Kuna mtu hapa elimu chochote yeye anatamani awe kama Samatta. Yupo hapa. Yupo. Sasa huyu bwana kuwasikia mashehe kila kikutana naye masikitiko yake, kwa nini mimi singekuwa sahaba? Swali langu namuuliza moja, unataka kuwa sahaba kwa lipi baba? Sahaba radhiallahu anhu.
Sallu ala nabii.
Sallu ala Taha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa nini wewe unataka kuwa sahaba? Radhiallahu shekhe, radhiallahu anhu. Mpaka na mimi nakaribia sasa, na mimi nitake usahaba. Inafanana na kile kisa cha Juha alikuwa akibughudhiwa na watoto, Juha, Juha, Juha. Siku moja ikamjia akili tu, nini tena? Sauti yangu mimi kubwa. Nusami al-asra asra nuri. Kisa cha Juha tuanzie hapo. Na mimi nitagusa kidogo cha maswahaba, lakini na kawaida ya kuja hivyo. Juha yule watoto wakimbughudhi Juha, Juha, akamwambia nyinyi mna habari? Hapana, hatuna. Njoo kwa mzee fulani kuna wali. Watoto wametajiwa. Wallahi kuna wali, nendeni. Watoto wakageuka, wanaacha na Juha, wanakimbia kwenda kwa nani? Kwenye huo wali. Sasa ule mtiririko na mbio za wale watoto, namna alivyowatizama Juha, akasema inawezekana kuna wali kweli kule. Naye akaunganisha. Sasa huyu bwana namna alivyokuwa kiniambia, natamani na mimi kuwa sahaba, nikimuuliza kwa nini, sasa radhiallahu anhu, na mimi natamani sasa inaniingia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku moja akamletea ndoto yule. Sasa sijulikani ndoto gani ndio hizo, adghath ahlamu au kaota hivi, chukua hichi kisa. Na hapo na mimi ndo nitakapojaza kidogo, alafu aje babangu Sheikh Huko. Ameota yule kesha ukwa uswahaba, yupo katika asri ya sahaba kipindi cha Mtume Muhammad, lakini usingizini. Ndoto yenyewe ilikuwa ya ajabu, haikuja. Mwenyezi Mungu anakutafutia mwendo wako bwana, eh? Haikuja hasa mazingira yale ya kimadina, Madina na Maka. Sasa sijui ilikuwa ni Kariakoo au Mombasa, lakini alivyoota ni kwamba ana gari. Wakati wa Mtume kulikuwa na gari, lakini ndio yake. Unajua kila watu wana maneno yao na kila watu wana vikazi vyao. Tatizo tunalopata sisi jamani, watu wa kisasa, kila maneno twayaona ni yetu, ni dhiki kubwa. Sio kila neno ni lako. Kuna maneno ya watu na maneno yako. Kwa hiyo akisema kama hapa, tafuta yako, chukua.
Sallu ala tabibi qulubi Muhammad.
Tatizo letu kila neno unataka uvaane nalo kwa kasi yako wewe, pana wengine huyawezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kishaulizwa swali moja, kikazi kimoja, na watu wawili tofauti, na majawabu yakawa mawili. Kaja mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, mathalan nimefunga nikambusu mke wangu, saumu nayo? Mashekhe wajua hichi kisa. Mtume akasemaje? Unayo baba, unayo. Alivyoenda zake halan, kikazi kile kile, hajainuka Mtume. Kaja mwingine kamuuliza swali lile lile, ya Rasulullah, nikifunga kisha akapita mke wangu nikabusu kidogo, nayo saumu? Akaambia huna. Umefahamu? Swali, maswali mangapi? Majawabu? Huyu ni Mtume Muhammad, alikuwa akijua haya anayotaka kuyasema. Kila watu wana maneno yao. Maswahaba wakamuuliza, vipi, uko sawa bwana? Akasema niko sawa. Mbona majawabu mawili swali moja?
Sema naam. Hamkuona watu wenyewe ni wawili wale tofauti. Yule mmoja mtu mzima, hata wacha kubusu, hata akiingia humo humo hakuna kitu. Lakini yule wa pili kabla ya kubusu kisha kula. Msalim Mtume Muhammad. Sisi tatizo letu kila kitu ni na ukisikia tu unapamba huyo unakwenda nacho. La, tizama, haya ni makamu yako, haya maneno ni yako. Mwenyezi Mungu atujalie tulijue hilo. Sasa huyu bwana akaletewa ndoto yake, yupo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ana gari, sio ana punda, ana kwa bakti kakaa na hamu yake apate radhiallahu anhum. Kwa nini wajua? Amtumikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi ningezaliwa wakati wa sahaba nami nikamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu akamletea gari, ghafla akapata bakti, kakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijui anakwenda wapi. Mtume akaomba lifti, naye akashukuru, alhamdulillah, leo nami nitamtumikia. Akampakia kwenye gari, lakini gari yenyewe ni kama ile ya Walidi, breki miguu chini, pedal zote zimekufa. Safari yao imekwenda, ananihadithia. Tumekutana getini pale Kichangani nje, ananihadithia safari yao. Nimekaa makini kama nyie mvokaa hivi. Umekwenda, umefika pahala, nchi za Hijazi ni miinuko, miteremko, miinuko. Imefika pahala imepanda ile gari, gia zote zimeisha, mlima haujesha. La, gari ikawa inataka kurudi. Anasema nikashuka nakimbilia kigogo niweke katika tairi ili gari, Mungu anasema akajalia ikanasa ile gari pale. Lakini lo, nitamuua mtume mimi. Kashuka anatafuta kigogo, anarudi anakuta gari iko vile vile. Chini ya tairi kuna sahaba anambia, bwana, unataka kuwa sahaba, unatafuta kigogo wakati kichwa unacho. Kumbe yule sahaba kaweka kichwa kwenye tairi. Salim Mtume Muhammad. Hiki ndio kile kisa cha. Wewe unataka kuwa sahaba, unatafuta kigogo wakati kichwa unacho. Ona mwenzio nimemsimamisha. Waislamu, turudi katika hali ya kawaida. Nimesoma hadithi mimi katika Adabul Mufrad. Sikumbuki yale majina, kila nikijaribu pale kuvuta siyakumbuki. Lakini ni kisa wake kipo, karudi katika Adabul Mufrad ya Imam Bukhari utaikuta hiyo hadithi. Mmoja katika watu pia naye alitamani kuwa sahaba katika tabi'in, alitamani kuwa sahaba. Bwana mmoja akamwambia, shukuru kuto kuwa sahaba. Sawa sawa, mashekhe wanaikumbuka hiyo hadithi hapa, wataitaja na majina ya wale watu. Kwa nini nishukuru? Anasema wewe usingeweza, na huenda wewe ungeingia motoni, ungekuwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungekuwa sahaba wake. Tuirudie hiyo hadithi. Kwa sababu gani? Sasa chukua maneno kuanzia hapa. Mabwana, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anateua. Kaumba nini na kwa daraja gani na kiwe vipi? Hajiumbii tu, yakhluqu ma yasha, Allahu ya'lamu haithu yaj'alu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapangi, hafanyi tu, ni kwa kipimo, kwa kadari yake na namna ya kulijua hili linahtamili nini, linaweza kitu gani, hakiwezi kitu gani. Qur'ani ni kitabu ambacho hakina kazi ya kutaja majina ya watu. Qur'ani ni kitabu hidaya na hukumu. Fanyeni hiki, msifanye kile. Nisikilizeni vizuri madarueshi wenzangu au mashirika, sikwambia. Qur'ani haina kazi ya kutaja majina ya watu. Lakini utashangaa hakuna majina mle kwenye Qur'ani. Kwa nini?
Ili uingie kwenye Qur'ani ni kwa sababu ya ulichokifanya. Ndio maana utakuta baadhi ya watu kwenye Qur'ani katajwa yeye na babake na babu yake, sometimes na watoto wake, mwingine na wake zake, lakini kuna mwingine utamkuta ametajwa katika Qur'ani yeye tu, hakutajwa babake wala mamake, kama kajizaa mwenyewe kashuka kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ya kufanya. Kafanya nini? Kwa hiyo tunatajiwa yule ili sisi tusome kwake. Hii ndio taratibu ya Qur'an. Hilo moja. Lakini la pili lile lilosema la ikhtiyari. Mwenyezi Mungu anaweza akamtukuza tu amtakaye. Kafanya hakufanya, huyu ni mkubwa tu kweli. Vitu viwili hivi ni vitu vya kuzingatia sana katika maisha, hata haya yetu sisi ya kawaida. Hivi anapokwenda Sheikh Abubakar, narudi huko katika mfano, sio kawaida, ni ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mwingine anapata haya kwa juhudi kubwa. Sasa tizama hawa masahaba wenyewe, soma katika sura Al-Hadid aya nadhani namba 10, inaanzia kule wamalakum la tunfiqu alla tunfiqu fi sabilillah walillahi mirathu samawati wal ard, kisha akaweka koma akasema la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, sawa, ulaika a'zamu daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. Wale maswahaba wenyewe katika haya mawili, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, Mwenyezi Mungu amewatoa namna mbili. Anasema hawa nyinyi hamlingani wale ambao wameipigania, lugha fupi, hii dini kabla ya fathi Makkah na wakatoa mali zao, hawalingani sawa na waliokuja kufanya hivyo baada ya fathi Makkah, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu amemahidi pepo. Alhusna bi maana aljanna. Maswahaba Mwenyezi Mungu awaridhie. Mwenyezi Mungu hapa amewatoa makundi haya mawili kwa sababu ya kufanya juhudi zao kupigania kwao hii dini, kuihakikisha mpaka itufikie sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa maelekezo, hawa ndio walikuwa wakienda nayo. Mwenyezi Mungu akasema mmepata pepo, lakini pia nyinyi mko daraja hizi mbili, kuna mwenye daraja ya juu sana na kuna mwenye daraja ya kati, lakini wote mko peponi. Yoyote unayemsikia wewe anayezungumza haya ambayo tunayasema hapa, namaliza, ujue yule ni hasidi tu, ni husda. Na husda ina maana mbili, kwa anayehusudu na anayehusudiwa. Ndio tunapokea kwa mashaka zetu. Kwanza, ukiona mtu kakusudiwa, yule Mwenyezi Mungu kapandisha daraja yake. Idha arada Allahu nashra fadilatin turihat ataha laha lisana hasudi laula isti'aru an-nari ma jawarat lama urifa qattu nashru al-udi. Tusibabaike, tusisikitike, sisi tunatakiwa tuyafanye tu haya na wala tusiaidi yale mengine, lakini tunatakiwa hapa tujue kwamba kule kusema vibaya maswahaba ni daraja kwao, kwa sababu ni fadhila iliyo, lau wasingesemwa basi mikusanyiko kama hii isingefanyika, vitabu visingeandikwa, majarida yasingetolewa, na hivyo ukisikia suwar min hayati sahaba zisingeandikwa, ingekuwa watu wote tumekubaliana. Lakini ili Mwenyezi Mungu awatukuze, kama hiyo beti iliyosema wa Imam Shafi rahimahullah, anasema Mungu akitaka kutukuza kitu ambacho kina sura ya kusaulika, kukupelekea ulimi wa mtu hasi. Hata wa mashaka kusema vibaya sana. Binafsi mimi naondoka kwa Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi wa nafa'ana bi ulumihi wa barakati, anaambia na kusikitikia wale, anaambia kwa nini baba sasa unarudi kwenu? Nakutupa. Niliogopa unaambia mimi ananitupa, narudi kwetu, babangu huko, mamangu huko, ndugu zangu.
Ambia kwa nini? Kwa sababu hujui, unaenda kutukanwa, unaenda kupigwa, unaenda kutengwa, unaenda kusubiwa, na yote anamkuta. Lakini mwisho akasema wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Kwa hiyo sahaba kusemwa ni moja katika kuonyesha daraja ya sahaba, lazima, kwa sababu ilikuwa kama sivyo tusingejua haya. Kwa sisi tuyachukue katika utaratibu kama huo, lakini ni hatari kubwa kabisa inayomtia mtu moja kwa moja katika ukafiri na nini. Wala mimi sifichi fichi maneno nikazungumza kishekesheke kama Sheikh Mziwani. Mtu ukisikia anamtaja vibaya swahaba kafiri, kwa sababu anapingana na haya yote mliokuwa mmesema hapa, mpaka nyinyi mkatamani kuwa kama maswahaba. Mwenyezi Mungu atupe na sisi njia zao, atupitishe na tufike pale walipofika wao, tuingie katika radhi ya Mwenyezi Mungu. Wa ma alaina illa balagh mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.